Ulishuhudie kanisa na ushuhudie baba kwa dakika chache, ili wajue kwamba nini Mungu anatenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Kwa jina naitwa Elizabeth Lazaro, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, Mungu amefanya mambo mengi sana kwangu. Amina.
Amen.
Mimi ni mama na watoto wawili.
Amen.
Namshukuru Mungu. Kuna kipindi baba alikuja akatamka neno kwa ajili yangu. Mungu ametenda. Amina. Aliniita mimi na familia yangu. Namshukuru Mungu pia kwa sababu familia yangu ule aliyetabiriwa na Mungu ametenda. Amina.
Amen.
Sasa hivi anafanya hiyo, anasoma hiyo shule na anasoma hiyo kozi. Amina.
Na kweli Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakumbuka huyu ana mtoto wa kike anaitwa Belinda. Huyu Belinda ulimwambia naona Uturuki. Naona Uturuki. Sasa wakati anasema maneno hayo, kwa sababu ni familia ambayo ina maisha ya akikwambia karibu kwangu anaogopa. Akisema hivyo tunaelewa. Sasa akashangaa, how come kutoka kwenye hii nyumba kwenda Uturuki? Aliona kama sio, lakini ukamwambia naona kuna fundi cherehani hapa. Wakati unazungumzia fundi cherehani, ndio sisi nasi sasa tukagundua kwamba Belinda anasoma QT, lakini wakati huo alikuwa anasoma masomo ya cherehani, lakini tulikuwa hatujawahi kukuambia na wala sijakuhadithia, lakini wewe ulitoa unabii. Endelea.
Basi tulipotamkiwa hivyo Mungu akafanya. Amina.
Amen.
Mwaka huu, mwaka 2020,
Je, ngoja nikuulize swali Eliza. Wakati mtoto Belinda anaendelea na shule kule, na ulishaambiwa Uturuki na fundi cherehani, alafu akafeli akakaa nyumbani, je, uliona unabii umeenea au uliona ni kama hamna kitu?
wakati huo alipotamkiwa alikuwa yuko bado sekondari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati akafanya mtihani wa moku akafanya vizuri. Akafanya mtihani wa national form 2 akafeli. Lakini masomo yale aliyotabiriwa alifanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya vizuri mno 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 mno. Akapewa cheti. Lakini wakati alipofeli akaja nyumbani. Kwa sababu bado
Kwa hiyo aliporudi nyumbani ulihisi ndoto za mtoto zimekufa, zimeishia pale pale, au uliona kama kuna kitu kinaenda?
Mimi baada ya mtoto kukaa nyumbani nilimfuata mchungaji. Mchungaji akaniambia Mungu ana makusudi. Amina. Mungu ana makusudi. Huwezi amini wakati huo akapigiwa mchungaji simu tukiwa hapa hapa ibadani. Akiwa hapa hapa ibadani kuna watu na Uturuki umewajia kwa sababu ni wazungu. Amen.
Amen.
Amina. Ni wazungu wamekuja, kozi ile ile anaendelea nayo.
Wamekuja kumfadhili mtoto. Unaelewa? Alifeli kweli akakaa nyumbani na mama yake alikata tamaa. Lakini katika kukata tamaa akamchukua mtoto mpaka akampeleka kwa dada yake mkubwa akae huko, lakini akiwa kule Mungu akamwita. Kwa hiyo sasa hivi anafadhiliwa, anasoma masomo. Waliniambia kwamba anatakiwa asome masomo anayotaka, lakini ya ufundi. Kwa hiyo yeye alipokwenda kule, sijui hata kama alikuwa anakumbuka, lakini akaendelea kwenye mambo ya ufundi na mapishi.